Vijana wengi wa taifa hili wamejiajiri kwenye habari, hasa online TV na wanaotumia mitandao ya kijamii. Tutaomba mamlaka, na Mheshimiwa Rais ni mtu anayependa sana vijana wa social media, na mtakumbuka alivyoingia madarakani alihakikisha kwamba anawapa nafasi mjipatie ajira. Nitaenda kumlilia Daktari Samia atupatie fedha kiasi cha bilioni 1 mpaka bilioni 2 tuwakopeshe vijana wa kwenye mitandao wawe na vifaa vyao wenyewe, ili unaporekodi usirekodi kwa kisimu, urekodi kwa kamera ya maana, uwe na kompyuta yako vizuri, alafu tengeneza content ambazo dunia itaziona na kuiona Tanzania katika uzuri wake. Lakini sambamba na hilo, tunajadiliana pamoja na naibu waziri, tunatamani pia wizara yetu iwe na kitengo cha mawasiliano ya lugha mbalimbali za kimataifa. Kwa mfano, tumeona juzi Mheshimiwa Rais alipata ugeni wa waziri wa mambo ya nje ya China. Mimi na wenzangu tutatamani habari hiyo ionekane Al Jazeera, habari hiyo CNN waione, habari hiyo BBC wafanye nini? Waione. Sasa wanaifanyaje? Tutaweka ndani yetu kuwa na timu maalum, kazi yake ni habari ikifanyika inachukuliwa inapelekwa kwenye vyombo vya kimataifa, ili sura yetu na muonekano wetu uendelee kuimarika kule. Leo tukikaa hapa tunajua kila kitu kilichofanyika Marekani. Kwa nini? Kwa sababu wamefanya vyombo vyote duniani vinachukua taarifa. Leo tukikaa hivi tunajua nini kimetokea Urusi, pamoja kwamba hawaongei Kiingereza. Leo tukikaa hapa tunajua nini kimetokea China. Tunataka na sisi tukikaa hapa wajue Tanzania, Daktari Samia nini anafanya kwa ajili ya wananchi wao.